Mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tuko jimbo la Iowa katika mji mmoja unaitwa Des Moines. Yeah, tulikuja katika maonyesho ya Alikiba, nadhani tumekuonyesha mambo mengi ambayo yamehappen katika show hii ya King Kiba na watu jinsi gani wamevibe. Show ilikuwa ni nzuri sana, watu wameenjoy sana. So tutaongea na Blaza hapa, atatupa siri ya mafanikio, wamefanya nini na nini mpaka show yao imekuwa imehappen vizuri sana. Blaza Ligate, mambo vipi?
Bana, mambo poa sana ndugu yangu, mimi nashukuru, thank you for coming SNS Skywalker. Nashukuru sana SNS, mmekuwa always mna support. First of all, mimi nimefurahi zaidi kwa sababu mmekuwa mkisupport not Alikiba, mmesupport Maggie Bushiri, Martin Classic always.
Ndio.
That's how mimi nime appreciate Skywalker. Natoka naye mbali sana, is my young brother.
Yeah.
Me, I'm a big bro.
Yeah.
Yes sir.
Tunashukuru sana Blaza, umekuwa ni moja kati ya maajenti wakubwa sana hapa Marekani wanaofanya kazi ya kuleta wasanii wa Tanzania ili waje perform hapa Marekani. Lakini pia najua changamoto ni nyingi sana na kuna baadhi ya wasanii tunasikia kwamba unatumia gharama nyingi kuwaleta, lakini mwisho wa siku unakuta mwitikio unakuwa ni wadogo, mwitikio unakuwa ni mdogo. Najua unakutana na changamoto nyingi sana. Lakini hivi tungependa kufahamu ni level gani ya msanii wa Tanzania anatakiwa afikie ili awe na uwezo akifika hapa Marekani awe na uwezo wa kujaza. Tumeangalia mfano jana Zuchu alikuwa na show yake ya Houston, Texas ambayo watu walikuwa sio wengi sana mpaka mwenyewe pia akasema hilo. So unadhania kwamba ni level ya kufikia international kufanya maonyesho inatakiwa mtu gani? Au kuna wale ambao kama kina Marioo, kina Jay Melody wana hit nyingi ambazo zimefanya pale vizuri Tanzania. Je, vigezo gani nyie mnaangalia ili kuona kwamba huyu msanii anastahili kufika hapa au level yake aliyofikia anastahili kufika hapa na tukimleta anapata mwitikio mkubwa kama hivi show ya Alikiba?
Well, mi niwaamini kitu kimoja, siku zote the formula is the same. Msanii anayekuja Marekani lazima ame crossover, hawezi kuwa Tanzania tu, lazima a crossover. Sasa hivi kinachomleta Alikiba sasa hivi, kwa sababu Alikiba is trending up DRC, Burundi, Rwanda, South Sudan, Kenya na Tanzania is obvious, unaona eh? Kwa hiyo lazima awe msanii ambaye ana cross ile area yote, umeelewa?
Yeah.
Bila hiyo hatuwezi kufanya show huku, kwa sababu sisi tuko bado wachache, wenzetu wa West Africa wako wengi, umeelewa? We can dispute that, wako wengi huku Ulaya, sisi tuko wachache. Ukitegemea Watanzania peke yako lazima ufeli. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea jana, nyie mnalalamika Houston, sisi wengine ambao tuko kwenye hii field tunaelewa tatizo niko wapi. Tatizo ni kwamba tuko wachache. Hawa watu hawa wako makazini, wengine walokole, wengine sasa hivi sio mambo yao, mambo ya muziki, lazima muelewe, umeelewa?
Ndio. Watu wako busy na maisha.
Lakini wako busy na maisha, tatizo ni kupata off kazini. Alafu another thing ni kwamba lazima muelewe, biashara ni matangazo.
Ndio.
Kuna watu wamebobea kwenye matangazo.
Ndio.
Kuna mtu anaita mapromo, sio mimi. Kuna mtu anaita mapromo, ni kampuni ambayo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba talent zote zinafanikiwa.
Kampuni ambayo unafanya kazi wewe.
Mimi na msanii alikuwa anaitwa Maggie Bushiri, Martin Classic, tulifanya show Rockford, Illinois. Mnakumbuka? Mliokuwepo mliona wenyewe, ukumbi umejaa.
Ndio.
Kwa nini?
Matangazo.
Biashara ni matangazo.
Yeah.
Kuna kampuni inaitwa Coca-Cola. Coca-Cola ina zaidi ya miaka 100 inatangaza kila siku. Ndo kazi yetu sisi mapromo.
Sisi nashukuru sana Blaza, lengo letu kubwa ilikuwa ni hilo. Na swali la mwisho, nilisikia kuna baadhi ya wasanii mnawaletaga lakini unakuta wanawatia hasara, mna spend pesa nyingi lakini pesa hairudi. Hiyo ishawahi kutokea hiyo?
Ah, hiyo mara nyingi kila siku inatokea. Kazi yangu mimi kama mimi sitaki kujiita promoter. Ukiangalia bio yangu najiita social architect. Kazi yangu mimi ni kuandaa vitu vya kuprovide opportunity kwa watu wetu.
Ndio.
Mimi I will never feel proud. Mimi naweza nikaenda kesho kwa sababu mimi na hela, naweza nikamchukua Burna Boy, nikamchukua Wizkid, nikamchukua anybody. Lakini kwa nini spend hela kwa watu ambao wameshafanikiwa? I need to spend my money kwa watu wetu. Kwa hiyo mimi hasara no hasara, I have to make sure wasanii wetu wanafanikiwa. Ndugu yangu, lazima hiyo ndo kazi yangu moja.
Yeah.
Nilianza 2005 Mr Nice.
Ndio.
Huyu Alikiba, hii ni tour ya nne, ya nne ya Alikiba, ya nne, sio tour ya kwanza, ya nne.
Ndio. Ndio.
Ya, tunashukuru sana. Alikuwa ni Blaza Ligate kutoka Mo Promo ambaye ndo agent mkubwa ambaye analeta wasanii hapa Marekani. Kama tunaona wasanii wengi wakubwa wanakuja hapa Marekani na wanajaza watu wengi sana, ujue Mo Promo amehusika. Na kama ukiona katika tamasha hilo tamasha hilo halina watu wengi, basi ujue Blaza Ligate hajahusika. Huyo ndo bingwa wa hii kazi ambaye amebobea. Nashukuru sana. Hii ni SNS.
Yeah, na naomba niongeze kitu kimoja.
Yeah.
Tabia yangu mimi, yani kiungwana, siku zote ni nyuma ya pazia. Mnaweza msinijue, lakini ndio kazi yangu. Wanaojua wanajua. Ligate one time, my promo.
Shukrani sana. Hii ni SNS na Vipaji TV na pia tuko na Mo Public TV na Alobo Vibe. Yeah, hii ni United States of America, Iowa, Des Moines. Mimi ni Junior Talent _TZ.
Okay, naomba one more thing.
Yeah.
AlikibaUSATour.com. All shows are pulled up. Next weekend we're doing Denver, Atlanta, Dallas. Then the following week we do Minneapolis. Big show, Minneapolis, Granada Theater. Big show.
Here.
Pay attention, Minneapolis.
Kali sana.
And then tunamaliza DC. DC, major announcement next weekend. We are at Kama, Kama, Google, Kama.
Okay, thank you so much. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia yaliyomkuta Zuchu hatutaki huyu mwenzetu yamkute, si ndio?
Yeah. Hebu unadhani kwa sababu gani show ya Zuchu haijapata watu wengi? Sababu ilikuwa ni nini unadhani?
Unajua sababu kubwa, cha kwanza natakiwa ajue kwanza watu ambao wanafanya kazi hapa, pesa wanazopata huku, pesa haziokotwi kwenye miti. Hawezi kana kwenda pale sema kama unaokota pesa, pesa huko haiokotwi ndugu yangu. Cha kwanza natakiwa ajue kwanza ni hivi, pesa ambayo inaingia hapa inatakiwa kwanza wajue kama sisi hatuiokoti. Kingine ambayo inatakiwa wajue ni kwamba ile bei inatakiwa kwanza ishushwe. Mtu kusema kama kiingilio leo
Kingine ilikuwa shilingi ngapi Kwa Zuchu?
kwa Zuchu nisikia kama ilikuwa 50 na uchafu.
Dola 50.
Sasa ni 50, lakini unajua Alikiba alianza kitambo, Zuchu ndo ameingia.
Mbona hapo dola 50 lakini umefika? Ah, kwa hiyo unamaanisha kwamba Zuchu hajafikia muda wake level ya performer.
Zile bado kiwango hamna, kiwango hamna. Unajua nikwambie kitu, usije kutishwa na views unaona YouTube.
Ah.
Views aliyopata ndio wale wale views ambao aliona pale Texas.
Yeah.
Kwa hiyo wale ndio views wake wale vile vile.
Kwa nini unaona kwa Zuchu, nini unamshauri Zuchu?
Zuchu cha kwanza anachomwambia pole kwa yale ambayo yaliyotokea, and hiyo inampa moyo wa kusema kwamba sasa hivi bado buti anayo, anatakiwa bado akaze buti.
Yeah. Ndio.
Ukiona wameingia watu 20 ujue kama kazi anayo, unasikia? Wale views sio 50 milioni ngapi kule kwenye YouTube, haimaanishi ndio wale views atakaoingiza hapa. Wengine huko wako busy na kazi zao.
Lakini mimi nadhani kwamba kwa sababu ilikuwa ni Friday, watu wengi walikuwa makazini.
Aha. Kuna kipindi Harmonize na kuna show ya Diamond ambayo niliwahi kwenda, aliingiza zaidi ya watu 50. Georgia, nilikuwepo hata kwenye show yake ni dance. Walimwambia hivi, ukitaka kuingia huku inatakiwa ufanye Sunday au Saturday.
Au Saturday. Yeah.
Ukifanya Friday watu wapati.
Ndio.
Unasikia? Si unanielewa? Sasa ni hivyo. Kwa hiyo anatakiwa angalia kwanza hata siku zenyewe Ijumaa
Ah, kwa hiyo tatizo kubwa pengine ilipelekea show ya Zuchu kukosa watu ni siku, kwa sababu watu wako busy sana kutafuta hela.
ni
So Friday ni siku ambayo wanafanya kazi, lakini weekend watu wanakuwa free kama Jumamosi na Jumapili.
yeah.
Asante sana brother.
Yeah, huwa anatokea sana. Anatakiwa kwanza naye akaze buti na sisi hapa sasa hivi ndio maana tumekuja hapa kumsupport wetu hapa Alikiba ili aliyomkuta Zuchu aje kumkuta yeye huku.
Yeah. Ah, shukrani sana bro, nashukuru sana.
Unasikia? Haya haya, sisi tunaingia humu ndani.
Shukrani sana, enjoy show bro. Unataka kufahamu bro unaitwa nani?
Kwa mimi jina naitwa Jonathan Meshak.
Yeah.
Naishi hapa Des Moines, Iowa.
Ndio. Hapa brother una muda gani hapa Des Moines?
Hapa Des Moines nina kama miaka 7 sasa hivi. Lakini previous nilikuwa naishi Florida, so nika move hapa Des Moines.
Na kwa sio kufahamu kwenye tasnia ya mziki au katika tamasha la leo, show ambayo tumeifanya leo ya King Kiba pale ambaye imehappen sana, wewe ulikuwa kama nani katika ile show ya leo?
Katika ile show naweza kusema kwamba nilikuwa katika umoja wapo wa Dafesta
Ni Dafesta kama Dafesta. Ni kwamba mnainunua show kwa agent, mnanunua kama Alikiba, kisha nyinyi mnarudisha pesa yenu, mnalipa pesa yake yote, au ninyi mnajizama kwamba bwana Alikiba aje hapa, tutasapotiana na maagent ili kufanyaje, ili kuendesha shughuli hizi. Inakuwa nyinyi kama jinsi ya kumchukua msanii, kwa mnamlipa msanii cash afu kisha mnatafuta nyinyi ile hela, au inakuwaje?
kwa kama hii tuliyofanya hapa, hii ni hela ilikuja katika ile kamati, ile ni hela ilichangiwa mle mkamati ile pia. Ile hela ilikuja katika watu fulani walijitoa tu wakasema kwamba sisi tunataka kufanya kitu fulani na kitu fulani tutakachofanya huu mwaka Hiyo tumlete msanii.
Mbalike msanii.
Hiyo plan ilikuwa tangia last year. Tulivyofanya, no, ilikuwa last year, no. Ilikuwa huu mwaka huyu. No, ilikuwa last year. Last year ndo tulifanya. Hiyo ilikuwa sema kwamba tulipiga kura tukasema kwamba huu mwaka lazima tumwalike msanii, na msanii atakayealikwa hapa akiwa msanii mkubwa. Alikiba hakuwa katika plan hiyo.
Plani yote atajitokeza.
Yeah, atakayejitokeza, lakini awe msanii mwenye juu.
Na hapo nimeelewa. So swali ni kwamba nyinyi mlimpa pesa cash kisha nyinyi pale mkatafuta hela yenu.
Ndio.
Ah, okay. So mfano pesa ambayo mmempa na kwa show aliyofanyika pale leo, pesa yenu imerudi au imepata hasara?
Naweza kusema kwamba kwa pesa yetu tuliyompa hatujapata hasara na pesa ndio naweza kusema kwamba hatujapata hasara kwa sababu
Ile imerudi. Ila pesa imerudi kama faida ni kidogo sana.
pale palikuwa zaidi ya watu 300, so pesa hatujapata hasara. Hii tunayofanya hapa, so tunataka tu ni kama, sio kama vile business. Hatufanyi kama vile business.
Sasa nimekuelewa, yeah, nishakuelewa.
Ushanielewa?
Yeah.
Hatufanyi kama vile business. Hii sio business.
Yeah.
So hatuangalie kusema kwamba sisi ndio first tufanye hivi, tumuite Alikiba hapa tupatie eko ile hela yetu increase. No, hatufanyi vile. Kitu tunachofanya vile kwa sababu na sisi pia tuko na watu wenyewe wako wanafanya vile vitu, wajaribu kuangalia pale.
Mwatie moyo.
Umeona show ilikuwa ni fresh kabisa.
Yeah. So wewe unadhani tofauti ni nini? Kwa sababu tumeona baadhi ya maagent wengine wanaletaga hapa watu lakini show zao zinakuwa hazina mwitiko mkubwa sana. Nyinyi kwa Dafesta imekuwa ni tofauti, tumeona mwitiko wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Siri ya mafanikio ni nini? Na before hujaelezea siri ya mafanikio ni nini, kwanza tungependa tufahamu Dafesta ni nini?
Dafesta ni umoja katika vijana wenyewe wako hapa Des Moines, wenyewe wamejihusisha katika mambo ya jamii, tuseme kama vile kimichezo, michezo kwa sababu iko katika sehemu nyingi, michezo kimziki, sanaa yani tunaweza kusema.
Sanaa.
So ni kitu kinachofanyikaga mara kwa mara kila mwaka Julai, tarehe inakuwa tofauti, lakini inatakiwa hiyo Julai kila mwaka. Na tunafanyaga vile kwa sababu ya kuhusisha vijana wote wenyewe katika hapa Marekani. Kuna vijana wanatokaga sehemu tofauti tofauti wanakuja hapa Des Moines kwa sababu makao makuu ya Dafesta iko hapa Des Moines. Ile Dafesta tulijaribu kukaa chini na kusema kwamba kwa sehemu unataka kufanya kitu lazima uangalie njia gani unaweza kaenda eko, kitu gani kinaweza kusababisha ukifanya hichi kitu kiwe kikubwa. Na unajua Alikiba ni msanii mkubwa, right?
Ndio.
Na Dafesta haijawahi kuleta mwingine msanii mkubwa tofauti na Alikiba hapa Iowa Des Moines. Na tulifanya vile ni kwa sababu tulijua Alikiba anapendwa na Alikiba ana fans wengi.
Dafesta ni nani profit organization?
Na Dafesta ni profit organization,
Nani profit or ni profit?
ni profit organization. So promote
Lakini kwenye website yenu umeandika ni nani?
non profit organization.
Yeah. Yeah.
Yani ni kama ile jina Dafesta, naweza kusema kwamba kwa ufupi, right? Ile nani ile walijaribu kuitumia kwamba vile watu wanaohusika katika ile Dafesta ni watu wenyewe wako katika sanaa. Kwa sababu ukiangalia pia Dafesta iko na wapiga muziki wake, wasanii wake wenyewe wanakuwa wanahusika katika ile Dafesta. Wapo na inasaidiaga wale wasanii wako hapa Des Moines.
Kweli Dafesta ni kama umoja wa vijana hapa Iowa kwa lengo la kusaidia watu wenye vipaji.
Hapa vipaji ndio.
Hapo nimeelewa. Lakini pia this time imejiongeza zaidi, imejiingiza na kualika baadhi ya wasanii kuwaleta hapa ili kuwaburudisha wana Dafesta.
So ile katika kualika wengine wasanii wakubwa ni ile kuonyesha kwamba umoja wa wasanii wenyewe wako nao ni watu wenyewe wako na kiwango cha chini, right? Lakini kwa kuwapa ule moyo wajua kwamba labda ile hope ya kusema kwamba unaweza ukafanya hivi, au juu kwa baadaye unaweza kuwa kama nani, unaweza kuwa kama yeye. Yaani kwa kuonyesha ni example. Unaona? So kwa kuleta wasanii hapa tunaweza kusema ni biashara, lakini ile pia inasaidia kwa kupusha wale vijana tuko nao wasi give up, waendelee kufanya kazi kwa bidii.
Lakini kama ndo kweli imekuja kwa ajili ya lengo hilo kuwatia moyo wale wasanii ambao wako ndani ya Dafesta, lakini kwa nini hamkufanya kama kumwomba Alikiba hata akutane na wasanii wa Dafesta, hata salamu, kuwapa moyo, kuwasikiliza at least, kwa sababu kwamba wameimba pale muda ambao Alikiba hajafika jukwani. Kwa hiyo Alikiba hajaonyesha mchango wote katika Dafesta zaidi kaja tu kutoa burudani na kuondoka na wale wasanii wa Dafesta. Niliona baada ya kuperform walikuwa wamekaa backstage, walikuwa wanaendelea kutazama tu show kama inavyoendelea, wana wish tu, na mimi siku moja na wish nije kuwa kama Alikiba, lakini hakupata nafasi hiyo hata ya kutiwa moyo. So unadhani ni kiasi gani hii show ya Alikiba, kumwalika msanii kama Alikiba, wao imewasaidia kwamba wamefanya show moja jukwaa moja na Alikiba, au imewasaidia kwa njia gani?
Naweza kusema kwamba imewapa nguvu na pia moyo wa kusema kwamba wamekutana na msanii mkubwa, ni kama vile dream come true, and inaweza kuwapush sana kwa level yao ili iendelee kuwa juu, na jinsi ulivyosema kwamba hatukumweka Alikiba ili awaone aonae nao kuongea nao. Unajua Alikiba ni msanii mkubwa, right?
Yeah.
Kila kitu lazima kiende process. Hauwezi ukamweka Alikiba hapa kwa dakika tuseme mfano saa 1.5, unajua ni pesa nyingi.
No, mfano mzuri, siku zote kila wanavyoandaa show wanakuwa na lengo la kuandaa hii show.
Na ndio
Umeelewa? Nyinyi itakiwa pia mumshirikishe kwamba tumeandaa hii show, lakini lengo la hii show yetu ni kwamba kuwatia moyo wa vijana ambao tupo nao. Hata kama ukutana nao tukiwashika mkono tutajua kwamba da, kweli sisi tumepewa heshima kama heshima. Kwa sababu nishakuongea na msanii mmoja wa Dafesta, nikutana naye siku moja akaniambia kwamba mimi ni Dafesta lakini sipendi kuperform kwenye hizi show za wasanii. Unakuta msanii wao wanatuambia kwamba msanii anakusaidia wewe na unakuwa kwamba unapanda grade. Lakini sio wao wanaamini sio, kwa sababu yeye anakuja na perform, Alikiba hayupo anaondoka, na Alikiba anakuja na perform na ishakuwa kama kuzoeleka kwamba imezoeleka kwamba msanii yote mkubwa akienda sehemu kuperform lazima underground waanze. Ni kitu ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo kwa msanii ambaye anafanya music, hilo swala sio kama special, yani sio kwamba umefanya special kwa ajili yao. Yani kitu ambacho kipo katika tasnia ya music. Unalizungumziaje hilo?
so naweza kusema kwamba sisi kwa kufanya hivyo hiyo inatokea kwamba kwa sababu kulingana mazingira yenye tuko hemo kwanza, kwa sababu mimi sitaweka, najua uko background yako iko chini sana, na siwezi kalinganisha na Alikiba, lakini sio pia ni watu, but unajua level ni tofauti, na sisi kwa kufanya vile ni kulingana, kwa sababu level yenyewe wako nayo tu katika kama ni level ya chini, kipaji wanacho, lakini ile ni kuonyesha kwamba kuwapa moyo, kusema kwamba ipo siku unaweza kuwa kama vile, lakini kwa kusema kwamba wenyewe hawataki wao wana perform kwenye Alikiba na wao wana perform, hiyo inaweza kusema kwamba ni kitu kenyewe sitakiwekea sana kwa Dafesta, kwa sababu Alikiba unajua ako na management yake, na kwa kumleta Alikiba hapa lazima uongee na management yake, na inakuwa process kubwa sana na ni vigumu sana.
Yeah. Yeah. So, okay.
Naweza kusema kwamba kwa ufupi tu tutajaribu kujikosoa. Unajua kila kitu tunafanya kwa pole, kwa ni bado mwanzo, right?
Yeah. Yeah,
Na tutajaribu kujikosoa na tuangalie kitu gani tunaweza kufanya, na malalamiko ya watu ndio yanasababishaga mtu kitu kifanyike vizuri, kuwa kitengenezeke kuwa vizuri, kiendelee kuwa vizuri, kwa sababu sisi watu wanaoleta malalamiko tunakaa chini tu tuyachukulie takwimu ya malalamiko, tuyafanyie kazi, na kama ni hivyo watu wanasema hivyo, na wasichoke kufanya hivyo, kwa sababu kila kitu kinabadilika. Najua hivi mwaka unaokuja lazima tutachagua ingine kamati ya Dafesta, right? So tutaangalia jinsi itakavyokuwa.
yeah, so mchango wa Dafesta kwa vijana au wasanii hapa Iowa ni kwamba wale wasanii ambao wako chini ya Dafesta mnawasaidia sometimes kama gharama za kushuti video au nini, au mnatoa msaada gani?
Tunaangalia msanii mwenyewe yuko na tunaweza kusema ile vibe, msanii mwenyewe anasikilizika sana, ndio hatusaidii wote kwa wakati mmoja.
Yaani nini ambacho mnasaidia? Yaani mnasaidia nini?
Yaani kitu kinachosaidia sana, tuseme mfano kwa 50%.
Ya nini? Gharama za uzalishaji wa kazi zake au?
Yes, kwa sababu ile tuseme mfano kama na shoes kitu cha nakupa mfano 1000, labda tunaweza kutoa
Dola 200,000.
300, 400, so it in 100%.
Na hiyo yenyewe mnaitoa wapi Dafesta?
Sisi tunaitwa wapi? Kwa sababu sasa hivi tunakuwa tunafanya mchango, kunaga mchango unaokuwa unafanyika kwa Dafesta ile pale tunaofanyaga kila wakati Julai, kila mwezi, kila mwaka Julai, ile pesa inakuwa ile
Yeah. Ndio ile tamasha ambayo mnafanyika mnagawa tuzo.
inawepekwa na Dafesta pia inakuwaga iko na account yake yenyewe inakuwa inachangisha kila wakati, watu wanatoaga pesa.
Na hapo nimekuelewa.
So Ile pesa inakuwa iko pale, haiguswagi. Tunapokuwa tunataka kuandaa kitu, tunakaa tunajiangalia si wenyewe kamati na watu pia wote, kusema kwamba hichi kitu tunachoandaa kitagharamia pesa hizi, tunaweza kuwa kwenye budget ziko hizi, kwa tunahitaji hizi, tunakaa chini tunajua jinsi tutakavyofanya, unaona. So kwa kuandaa kitu tunajua ni kulingana na wakati na maslahi gani atakayotokea kila kitu gani, kile kitu utapata maslahi gani. Naweza kaenda tena mbele kidogo ulivyoongelea kuhusu wasanii. Ile kitu nataka nigusie kwa sababu najua hapa tuko kwenye TV, right? Wasanii wanatakiwa mnisikie kwa sababu tuenda na wakati na lazima muelewe hivyo kwamba ndio mnaweza mkashare kitu na Alikiba, lakini stage ni moja, tunaangalia na ma experience, lakini pia tunajaribu kujikosoa sisi wenyewe kwa sababu kwa kumleta Alikiba hapa ninachukua gharama.
Shukrani sana blaza. Unasema ni nani?
Jonathan, mimi naitwa Jonathan, naishi hapa Des Moines na Instagram yangu ni Jonathan Meshak 89.
Ah.
Najua kwamba watu wengi wananifahamu, mimi ni mtu anapendaga kufanya mambo ya mazoezi nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Ningesema kwamba najua kama nilikuacha ilikuwa kama vile couple weeks ago. Angalia vitu fulani watu wanaongea wazungu wanaongea Kiswahili, nikasema "Huyu ni nani?" Kwa shangaa nikasema wala sasa nasimamisha watu barabarani, ongea Kiswahili ni mambo vipi? Nikasema naweza kusema kwamba unafurahia sana kazi unayofanya, kazi nzuri sana. Na naweza kuambia kwamba nakupa moyo usiache kabisa, endelea kufanya hivyo, kwa sababu unapo wengine nani watu wengine wao na huyo moyo wa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu hauwezi ukajua maisha ya leo, hauwezi ukajua unakoenda ni wapi, utakaangukia ni wapi, utasimamia.
Yeah, ni kweli.
So nashukuru sana kwa interview, na ningependelea kwamba watu wazidi ku wait next year, tuko na big big inayokuja, unaona so.
Yeah. Ah, yes, nikiripoti kutoka Des Moines, Iowa, mimi ni Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV. Nyuma ya kamera niko na Joanna. Thanks for watching na tunashukuru kwa nyote ambao mlikuwa nasi kuanzia tunaanza tamasha letu la leo, kuanzia maandalizi ya audience wanaingia jukwani mpaka pale tulipofanya performance za underground wa hapa Des Moines wa Dafesta, na pia napenda kuwashukuru Dafesta kwa maandalizi mazuri na maagent wote ambao wamehusika kuandaa show ya Alikiba hapa Marekani. Show imehappen kinoma noma. Mimi nashukuru sana. Mimi ni Junior Talent _TZ, usisahau subscribe SNS na Vipaji TV, bonyeza kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na kuachia kazi mpya.
Vipaji TV. American Swahili Challenge. Hakuna matata.